Good morning mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hii ni Ayo TV. Mimi ni Bakari Chijumba na tuanze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wenyewe anaandika Lugola vigogo NIDA waitwa Ikulu, wasitisha mkutano wao na wanahabari kuzungumzia sakata la kitambulisho cha taifa. Ukurasa 4 umeandika hivyo. Mvutano meya Dar es Salaam watikisa kikao cha fedha, Mwita aondolewa kwenye kikao na polisi. Koti yataka nyaraka za hospitali za Rugemalira, lakini Ndugai atoboa siri mazishi ya mbunge Akbar. Mtanzania apata mabilioni kwa kuuza mfumo wa kununua gesi, lakini kamari inavyokomboa fedha za vijana nchini. Ukurasa 3 umeandika habari hiyo kwa undani. Kwenye upande wa michezo, Samatta karibia kutua Aston Villa. Na upande wa nyuma sasa unaandika Aston Villa ya muita Samatta England, Dilunga Mkude waipa raha Simba, Messi Ronaldo waingizwa vitani na Fernandes akaribia Man United. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Tuko na gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu, wanaandika Kinana, Membe, Makamba waibua mapya CCM. Kurasa 4 wameandika habari hii kwa undani. Waziri anasa dawa zilizoisha muda wake hospitali ya serikali, lakini mafuriko yatikisa Dar es Salaam, mmoja afariki. Mkurugenzi aagiza polisi kumkamata meya. Ndugai aongoza mamia kumwaga mbunge Newala. Viongozi 8 wa AMCOS mbaroni na Mbwana Samatta huyo Aston Villa. Upande wa nyuma unaandika tumerudi VPL, Mbelgiji Yanga kujiuliza tena, Mbwana Samatta huyo Aston Villa. Shilole asema msinipande kichwani. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuko na gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanaandika polisi wamchomoa meya Dar es Salaam kwenye kikao. Mvua ya saa 7 yaitikisa Dar es Salaam, watakaofungiwa laini hili linawahusu. Neema zazidi kumshukia Yohana. Upande wa nyuma unaandika Simba haikamatiki yaipasua Mbao FC. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Tuko na gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, wanaandika waziri akuta kondom zikiwa zimeanikwa juani hospitalini. Bashiru asema kuongoza maoni sio tiketi ya kuteuliwa kugombea. Awashukia na kuwashushia rungu wanaojipitisha na kutoa mlungula, asema dawa yao imeiva. Kurasa pili umeandika hivyo. Tahadhari kubwa, mvua upepo siku 4, baba matatani kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake. Upande wa nyuma anaandika Simba ya chana na ukapela ya chana mbao Kirumba, Mkuda afungua msimu, Dilunga akaendelea kung'ara. Sasa isubiria Alliance Jumapili. Mbelgiji Yanga chambua kipigo. Upande mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande nyuma gazeti la Nipashe. Tuko na gazeti pia la Mtanzania Afrika ya Kinifu, wanaandika mamilioni kufungiwa line za simu. Muhimbili yaanika ukubwa wa uhitaji upandikizaji wa mimba nchini. Waziri ashuhudia kondom zikianikwa hospitali Mbeya, amuru watumishi wawili hospitali kuswekwa ndani. Lakini Aston Villa wavunja benki kwa Samatta. Akon apewa mji Senegal. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tuko na gazeti pia la Majira, gazeti huru la kila siku hili. Wanaandika TCRA yazigeukia line zilizokwisha kusajiliwa. Baba adaiwa kuua mtoto wake kikatili ni wa miaka 2, amchoma kwa moto kumuingiza kitu chenye ncha kali sehemu ya haja kubwa, kisa tu alijisaidia kitandani. Mvua yaitesa tena Dar es Salaam. Dr. Bashiru apeleka kilio kafu mkoani Tanga. Upande wa nyuma unaandika Simba irarua Mbao FC Kirumba, wafunga usajili na Kichuya, Yanga watuliza pressure za mashabiki. Upande wa mbele na upande wa nyuma. Tuna Mwanaspoti pia wanaandika Aston Villa afika bei kwa Samatta, mnyama kaua vipi Mo bado umenuna? Wanauliza hivyo Mwanaspoti. Lakini usajili wa walioingia kutokea VPL, Yanga, Singida umewekwa hapa, Mizengwe, Ronaldo kubebwa. Upande wa nyuma wanaandika wazee wa kutibua hawa Man United ni hatari kwa sherehe yao. Atletico ikimkosa Cavani inamchukua mchezaji mwingine. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na una upande wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Tuhitimishe na gazeti la Ijumaa. Ijumaa wanaandika Harmonize kikangoni ubunge CCM. MC Olivia adaiwa kula rambirambi za Anazambi. Ni yule mtoto aliyefiwa na wazazi na ndugu watatu kwa mpigo. Tesi asema Mondi amenibadilisha. Mbinu mpya ya kukwepa kufungiwa laini ya vuja ni kufuatia dakika kadhaa tulizobaki za majeruhi.
TCRA wafunguka waonya uhalifu huo. Upande wa nyuma unaandika ngoma nzito hii, Mourinho tulichezea mipira ya ufukweni, asema hivyo. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa likamilishia habari ambazo tulikuwa nazo asubuhi hii mtazamaji, ni kusisitiza uendelee kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.